Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Unaona hapa watu hawa wawili unaweza kudhani kwamba ni Chris Brown pamoja na msanii Rihanna, na wote wakiimba single ya Under the Influence, na hii ni branding ambayo watu tu wamefanya na kuweza kuchukua nafasi hasa kwenda viral zaidi kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram, na kilichovutia watu wengi ni kumwona msanii Rihanna akiimba hii single ya msanii Chris Brown ambayo ilitoka miaka mitatu iliyopita, lakini kufanya vizuri sana kwa mwaka huu hasa mwishoni mwa mwaka huu 2022, na kumpa mamlaka msanii Chris Brown kuitoa mpaka video yake ambayo pia imeweza kuipa push pakubwa sana kwa kuendelea kufanya vizuri. Na kwa sasa clip hii ambayo iko branded ikionyesha hapa Chris Brown pamoja na Rihanna, kila mmoja akiwa anaimba lines za hii single ya Under the Influence na kutengeneza kabisa mfanano mkubwa, na kitu kizuri ambacho kimevutia watu wengi ni kusikika kwa sauti ya Rihanna kwenye hii single, yani akiigiliza kile ambacho kimeimbwa kwenye hii single ya Under the Influence, na baadhi ya watu kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari baada ya kuiposti hii video hii kutamani kuiona kolabo kati ya Chris Brown pamoja na Rihanna one more time. Na kitu ambacho hutoweza kuamini ama itakubidi tu ufahamu ni kuwa video hii unayemtazama hapo, huyo sio Chris Brown na wala huyo mrembo ambaye unamtazama hapo sio Rihanna, kama ambavyo wengi walikuwa kitafsiri hivyo, kutokana kwamba kuna mfanano mkubwa sana kwa kile ambacho unakiona hapo, lakini pia sauti ambayo imesikika ikiimba hii single Under the Influence kufanana pakubwa sana na Rihanna. Lakini unayemtazama hapo, huyo mrembo anaitwa Priscia Beatrice, huyo ni lookalike ya Rihanna, lakini pia huyu jamaa ambaye unamtazama hapo pembeni sio Chris Brown bali ni jamaa anaitwa Thiago Faria, naye pia ni lookalike ya Chris Brown. So kila mmoja alijirekodi kipande cha video akiwa anaimba hiyo single ya Under the Influence kutokana kuwa lookalike Rihanna. Ukipita kwenye page yake kama ambavyo unaona kwenye hizi baadhi ya picha, yeye mwenyewe kabisa amejitambulisha kwamba anam-impersonate Rihanna na kuwa yeye ni lookalike ya Rihanna. So kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya kama sehemu ya kumuiga na imeweza kumpa jina kubwa sana, kwani ana idadi kubwa sana ya fans kwenye ukurasa wake wa Instagram, na tunaweza kusema huku ndiko ambako kumeweza kumpa umaarufu mkubwa sana. So naye pia alijirekodi akiwa anaimba hiyo single ya Under the Influence, na kutokana kuwa ukiachana tu na kumwiga upande wa muonekano, mpaka sauti pia anafanana na Rihanna. So wengi kuamini kuwa single hii ya Under the Influence kwenye kile kipande cha video ni msanii Rihanna ndiye ambaye ameimba, na wengi kutamani kabisa kuona akiingia studio na kuirekodi kutokana kuwa ameimba vizuri. Yani sauti ya Rihanna kusikika kwenye wimbo wa Chris Brown imeweza kutia nakshi pakubwa, na ukizingatia wawili hawa miaka zaidi ya 10 iliyopita walikuwa wapenzi, lakini pia kuachana, kila mmoja kuzishika hamsini zake, na mpaka leo Rihanna kuwa na A$AP Rocky, lakini pia Chris Brown kuhusu kwenye mahusiano kadhaa. Ni kwa nini nimeleta hii video hapa? Ni kukupatia tu taarifa kwamba hao wote wawili ambao unawatazama hapa ni lookalike ya mastaa wakubwa kwa nchini Marekani ambao ni ngumu sana kuacha kuwazungumzia kutokana na kile ambacho walikifanya enzi wakiwa ni wapenzi, lakini pia kuvurugana mpaka Chris Brown kumpiga, na wengi kuamini kwamba gigs nyingi ambazo amekuwa hapewi msanii Chris Brown kwenye era ya muziki wa sasa kwa muda mrefu ni kutokana tu na kile ambacho alikifanya kwa kumpiga ngumi na kumjeruhi vibaya sana Rihanna. Tazama video hii na kisha nataka ushushe comment yako kwa hiki ambacho umekiona. Ulidhani kwamba huyu ni Chris Brown pamoja na Rihanna? Hii hapa ni SNS Manager.